Hamjambo? Haya, mimi sisemi kwa ubaya, lakini kile kinafanya niseme, mi siwezi kushinda nikiongea ongea ati mambo ya kwangu nyumbani ama kama mume ametoka nje ati unaenda ukiambia watu ama unamwambia mtu. Haya, sababu huwezi ukajua hata kama huo mtu unaambia, pengine anatamani bwanako na huwezi jua, eh? Na sasa kwa vile anamtamani, atatafuta njia zote na yeye wapatane. Mi nakwambia hivyo sababu kuna mama mwingine alifanyiwa hivyo. Alienda akamwelezea rafiki yake vile mume wake amemsumbua, anatoka nje, anafanya nini, ako na nini. Haya. Baada ya kumwambia, yeye naye alifurahia. Alikuwa anamwambia pole. Si vizuri, imagine hivyo si vizuri anafanya. Si vizuri. Hiyo ni madhara gani anakuonyesha, unaona? Jamani pole. Pole mama fulani pole. Hata si na vile mzee wako anaonekana akiwa mpole na vile ananyamaza. Hata huwezi ukajua, hata huwezi ukasema anafanya mambo kama haya. Haya. Anamwambia na yeye ataenda tafuta njia za kupatana na yeye. Alifanya juu chini mpaka akapatana na yeye sasa. Na aliendelea tu kuja kutembea kwake, anatembea kwake na bado ako na rafiki na bwanake rafiki yake. Na rafiki yake hajui, rafiki yake alipojua akamwambia, ah, kumbe wewe nao uko kwa wale na nilikuwa nikikwambia, kumbe hata wewe mwenyewe uko hapo. Ni mmoja wa wale wananisumbua. Akamwambia aje? Ah, sasa mi alianza kuniongelesha na akaniambia mambo mengi na mi nikamfuata. Haya, nikamsikiliza. Hebu niambie. Hebu niambie. Ni kama kumwambia mtu uko na kidonda, alafu sasa anachukua msumari, anakuja anakupigilia juu ya hicho kidonda. Ama kumwambia mtu una kidonda, anakuja anachukua msumari moto, anakuja wekelea hapo. Ama kaya moto anakuja anawekelea hapo. Ama tuseme kitu kama, yani kitu kitakufanya uchungu uzidi. Ndio nasema unaweza ukawa unamwambia mtu mambo yako na ni kukufurahia tu na anafurahia uteseke. Hata anaweza akakutesa zaidi, akataka uteseke zaidi. Eh? Sababu pengine anaona pengine huyu hivyo anasubiri anaweza akatoka na mimi nikarudi hapa. Hujaisikia mambo kama hayo? Kikulacho kikuoni mwako. Kikulacho kikuoni mwako. Usifikiri watu ni wazuri namna hiyo unafikiria. Kwa hivyo mambo ya kushinda ati nikiongea, ati ukiona mtu amefanya kitu unatoa maneno yako ya nyumba unamwambia mtu. Jua hata yule mtu na ndio na maana kwa afadhali umwambie Mungu. Neno la Mungu liko, neno la mwisho liko tu na Mungu. Hebu imagine ukimwambia Mungu shida zako, Mungu hakuna mtu ataenda kuambia. Atakusikiliza tu hata kama itatumia muda gani, atakujibu tu maombi yako, atakuhurumia. Wewe kaa ukifuata zile njia safi, amri zake, na atakuja kukuonekania. Si vibaya kumwambia mtu ni kweli, sababu hawa anakutoka kidogo, unakuwa relieved kidogo. Lakini unaweza ukawa relieved akakuletea makubwa hata kuliko yale ulikuwa umemwambia ama yale ambayo ungetarajia. Sasa ndio nasema mambo yako hata kama unayasema, jua vile utamwambia yule unaambia, jua yule unaambia. Unaona? Shida zako ni zako na shida zako hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia isipokuwa tu wewe ujisaidie, ujue vile utajisaidia.
Omba Mungu ukiclaim verses za Bible na kusoma Bible. Naona kusoma Biblia kila wakati is very important. Na Mungu atakusaidia na atakuonekania. Hakuna jambo gumu mbele ya Mungu. Kila kitu anaweza. Anaweza na atakusikiliza. Sababu sisi zote Mungu anatupenda. Hakuna mtu Mungu anachukia. Hata huo unaona anafanya makosa, Mungu tu anampenda. Sasa kwa hivyo afadhali umwambie Mungu tu, Mungu mrudishe. Ongea naye. Sababu watu wengine ni wabaya sana. Watu wengine ni wabaya sana. Mtu anaona unaibiwa kitu, naye anaenda anaiba. Kama mtu aende ibe mahindi shambani. Na rafiki yako akipita, baadaye aje akwambie mahindi yako inaibiwa. Anaenda kuiba. Ama kama sivyo ukimwambia mahindi yangu jana niliamka nikakuta imeibiwa kwa shamba karibu ishe. Haya. Yeye naye ataenda kuchukua mengine. Yeye mwenyewe yeye naye ataenda pia aibe. Na tena ulikuwa unamwambia ati ukifikiri nafikia yeye naye ataenda aibe. Ndiye atazidisha shida. Eh? Please, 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 please. Subscribe please.